Wanaharakati Updates.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa Watanzania kumuenzi Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa vitendo, ikiwemo kufanya kazi kwa bidii pamoja na kupinga vikali rushwa. Makamu wa Rais ametoa wito huo wakati akitoa salamu za serikali kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan wakati wa ibada maalum ya kumuenzi Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliyofanyika katika Kanisa Kuu Katoliki mjini Bukoba mkoani Kagera leo tarehe 14 Oktoba 2022. Amesema katika kumwenzi hayati Baba wa Taifa ni lazima kuendelea kusisitiza amani, umoja kwa Watanzania pamoja na bara la Afrika kwa ujumla. Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emi Mwaipopo.
Lakini Mwalimu pia miaka ya mwanzo alisisitiza sana uhuru na kazi. Kwa Watanzania hili ni jambo la muhimu sana. Ni lazima tuendelee kufanya kazi ili kuleta maendeleo ya taifa letu, na kila mmoja kwa nafasi yake. Nawaona waheshimiwa masista hapa, najua kazi yenu kubwa ni kusali na kutuombea, kuiombea nchi yetu na kuiombea ulimwengu. Msichoke, najua mnafanya, lakini muendelee kufanya kazi hiyo. Lakini pia mababa, mapadre na waumini wengine wote, lakini pia sisi tulioko katika utume ndani ya serikali ni lazima kufanya kazi. Na tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa wito wako kwamba kazi iendelee, na kweli kazi iendelee. Tumsifu Yesu Kristo. Tumesikia hapa Baba wa Taifa alichukia sana rushwa. Sasa sisi viongozi kweli tunatenda haki huko? Hatuwadai rushwa watu wanyonge? Nakumbuka Baba wa Taifa alisema mtu akichukua rushwa huyu yafaa atandikwe viboko.
Mwalimu Nyerere alizaliwa Aprili 13, 1922. Alizaliwa Butiama mkoani Mara, pembezoni mwa Ziwa Nyanza, ambaye aliongoza Tanzania toka mwaka 1961 hadi mwaka 1985, akifuatiwa na Rais Ali Hassan Mwinyi. Mwalimu Nyerere alikuwa ni mmoja wa watoto 26 wa Nyerere Burito, chifu wa kabila la Wazanaki, na alipokuwa mtoto alikuwa akichunga mifugo ya baba yake. Katika umri wa miaka 12 aliingia shule akitembea kilomita 30 hadi Musoma. Mwalimu Nyerere ni kati ya viongozi wachache wa Afrika ambao wameacha madaraka kwa hiari baada ya kutawala kwa muda mrefu akiwa bado anapendwa na wananchi walio wengi katika nchi. Alipostaafu urais mwaka 1985, alirudi kijijini kwake Butiama ambapo aliendesha shughuli za kilimo. Hata hivyo, aliendelea kuwa na athari kubwa katika siasa za Tanzania hadi kifo chake.